Ya wazee wetu. Tunahitaji fikra za kisasa za kuweza kutatua changamoto za kizazi cha sasa. Hizi hatuwezi kuzipata kwa watu wale wale, haiwezekani. Kwa nimewaambia Tanga kuhusu mkonge wao, nimewaambia Kusini kuhusu korosho yao, nimewaambia Simiyu na Mwanza na Musoma kuhusu pamba yao, na hapa ninawaambia watu wa Kagera kuhusu kahawa yenu. Tatizo la nchi hii ni fikra. Leo korosho ina bodi ya korosho, lakini wakulima wa korosho ni masikini, changamoto zimewajaa mpaka kidole cha mwisho. Hao furukuti, lakini kuna bodi, watu wanalipwa mishahara, wana magari mazuri, viyoyozi maofisini, lakini zao la korosho halimnufaishi mkulima wa korosho. Leo tuna bodi ya pamba, lakini wakulima wa pamba ni kilio, ni kilio. Wao wanaishi vizuri, lakini wakulima masikini. Kuna bodi ya kahawa, wakulima wa kahawa wa Kagera, labda nyewe mna neema, lakini najua kilimo, wakulima wa kahawa nao ni balaa, ni masikini. Lakini kuna bodi leo imekaa pale, inakula kiyoyozi, ina magari mazuri, wanalipana mishahara. Yaani bei ya kahawa inashuka mshahara, lakini watendaji wa bodi ya kahawa mshahara wao uko pale pale, hawajali. Hawa watu hawawezi kujali maisha ya mkulima, kwa sababu mshahara wake hauathiriwi na bei ya kahawa. Bei iko ndogo, yeye mshahara wake uko pale pale, gari lake liko pale pale, bajeti ya mafuta iko pale pale, kiyoyozi kiko pale pale. Lini hawa watu watapata fikra ya kumsaidia mkulima? Lini? Ndio maana nimesema mazao yote ya kimkakati ninakwenda kuvunja hizi bodi za mazao ya kimkakati, kwa sababu ukweli bado haziwasaidii wakulima kuondokana na umasikini, hawaleti majibu ya changamoto za wakulima. Vunja bodi. Nitavunja bodi ya kahawa, nitavunja bodi ya korosho, nitavunja bodi ya mkonge, nitavunja bodi ya pamba. Tutavunja hizi bodi kwa sababu hazitusaidii, na badala yake nitaunda mamlaka ya kusimamia na kuendeleza mazao ya kimkakati. Mazao ya kimkakati. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na mamlaka hii nitaipa KPIs. Unajua nchi hii serikalini tunakwenda bila KPIs. Yaani ile wanaita Key Performance Indicators, viwango vya utendaji kazi vya kupima uwepo wako ofisini. Ndio maana leo mtu akitaka kuajiriwa serikalini anafanya sherehe. Anasema kuajiri, nishaajiriwa, hayupo kunifukuza mimi. Unaharibu, hufukuziki. Unaiba, hufukuziki. Hapa tutawekeana KPIs. Mamlaka itawekewa KPIs. Bei za mazao imeshuka na mishahara yenu na marupurupu yenu yanashuka. Bei imepanda na marupurupu yenu na mishahara yenu inapanda, ili mkose usingizi mshughulikie shida za wakulima. Hamwezi kushughulikia shida za wakulima kama mishahara yenu na marupurupu yenu hayana mahusiano na hali ya mkulima na bei za mazao ya wakulima. Hata ningekuwa mimi nisingefanya. Nahangaika nini? Kwa la kwanza tutavunja hizi bodi ili tuweke mamlaka moja inayosimamia na kushughulikia mazao yote ya kimkakati nchi hii. Jambo la pili, mazao yote ya kimkakati yatakuwa na mfuko wa kuhimili bei za dunia. Mazao yote, pamba, kahawa, konge, korosho, choroko, dengu, mazao yote ya kimkakati, yote ya kimkakati ambayo dunia inayatamani. Na haya mazao kwa nini yanaitwa kimkakati? Kwa sababu soko lake sio la ndani, soko lake ni la duniani. Sasa kama soko la duniani, tunashindwaje kuumiza akili kucheza na soko hilo tukaongeza thamani ya vitu vyetu? Kwa tutakuwa na mfuko maalum wa kuhimili mitikisiko ya bei ya mazao ya kimkakati, tutaita Price Stabilization Fund, itakayokuwa chini ya mamlaka ya usimamizi na uendelezaji masoko ya mazao ya kimkakati. Kama leo mkulima wa kahawa umetumia shilingi 10,000 kulima Eka moja au kilo moja kwa mfano tu, yaani wewe gharama za kulima kilo moja ya buni ni shilingi 10,000, iweje soko liwe 3,000? Ile 7,000 ni kufidia nani? Gharama wewe ya kupinda mgongo kulima kahawa, nchi hii ipate heshima, zao hilo la kimkakati liwepo, ile ya kulipa nani? Ndio ule mfuko tuliosema wa Price Stabilization Fund utakulipa shilingi 7,000 uhakikishe kwamba mkulima wa mazao ya kimkakati hawana hasara. Jambo la tatu, nitawaambia mambo matatu. Jambo la tatu, udalali kwenye mazao ya kimkakati kwenye serikali ninayokwenda kuiongoza ya chama hiki cha Ukombozi wa Umma Chaumma, udalali huo marufuku. Udalali wa mazao ya kimkakati marufuku. Yaani leo mazao yote ya kimkakati dalali wake ni serikali. Serikali leo hapa hamruhusiwi kwenda kuuza kahawa yenu. Kuna magunia mawili ya kahawa, huwezi kwenda kutafuta mteja wewe mwenyewe. Yaani lazima ukapeleke serikali ilipokuelekeza kuuza. Huo ni udalali wa kihuni wa kishamba. Serikali inapokuwa dalali, tengeneza mazingira ya bei nzuri, na inaposhindikana lipa fidia ya bei. Si serikali umeamua kuwa dalali. Serikali inayokwenda kuiongoza utakuwa ni marufuku kwenye mazao ya kimkakati. Badala yake tutatengeneza mazingira ya soko shindani, uhuru wa soko. Wewe lima kahawa yako, uza kujenga nyumba yako, kujenga kibanda chako, kufungua biashara yako. Tatizo liko wapi? Kama kweli dhamira yetu ni kuwasaidia wakulima, kwa nini tunawabanabana kwenye soko? Kwa nini soko tusilifanye huru, watu wakaja hapa? Anayekuja na bei 2,000, anayekuja na 2,100, huyu atauza 2,150, huyu atataka kununua 2,300. Ukiwashindanisha, anayenufaika ni mkulima. Sasa wewe serikali unajipa udalali, sijui AMCOS, sijui stakabadhi ghalani, sijui kilimo cha mkataba, halafu unawaacha wakulima wako wanakufa na umaskini. Huo ni uchumi wa kishamba, na mimi sio wa ujamaa kujitegemea. Mimi sio wa kizazi.